Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme.
Global Exclusive.
Pata anayekupenda mbona simple sana, kujua asiyekupenda mbona rahisi bana. Pendo napopendwa kwa pengine hapana. Mwanamke jenga nyumba na so wasichana, afanye lofa, afanye vocha, ufanya kile kitu thamani unakiota, yeah, ukiporomoka atakokota, hawezi kacha kama tupendo alipata. Yo, mimi naitwa Pop Mullo, hiyo nyimbo inaitwa Tam featuring Billnass. Nenda YouTube, search POPMULLO Pop Mullo, utaona nyimbo inaitwa Tam. Acha comment yako pale. Big moves only.
Afanye lofa, afanye vocha, yeah. Ufanya kile kitu thamani unakiota, yeah. Ukiporomoka, yeah. Atakokota, hawezi kacha kama tupendo alipata. Nasikia raha.
Oh, yo, yo, my name is Pop Mullo, naitwa Pop Mullo, holy holy man. Nikiwa church naimba praise. So check out nyimbo yangu mpya featuring Billnass inaitwa Tam. Iko produced na Bin Laden na producer anaitwa Nexus. It's a good song. Ingia YouTube, subscribe, tia comment pale. Big moves only baby. Kiufupi muziki nimeweza kupenda tokea zamani sana, like nikiwa mdogo, yani nikiwa mdogo sana nakumbuka enzi hizo. Nikipewa hata maswali niko chekechea kindergarten, ukikosa maswali kujumlisha unaambiwa hakuna kusikiliza muziki leo. Kwa hiyo muziki nimependa tokea zamani sana. Ila kurekodi nimerekodi mara ya kwanza 2014. Kwa hiyo nimechukua muda mrefu sana kurekodi kwa sababu napenda kitu quality. Unajua mikoani hakuna studio za quality na nini, kwa hiyo sikurekodi muda huo wote. Nimerekodi after hapo 2013 sikutoa nyimbo, lakini official song ambayo imekuwa released na ikawa kubwa kidogo imetoka mwaka huu ambayo inaitwa Umenikamata, pia iko YouTube. Na sasa hivi ndio hivyo na nyimbo yangu mpya inaitwa Tam featuring Billnass. Mi mtu wakati naanza kupenda muziki, naanza kupenda muziki wakati bado sisikilizi watu wengi, muziki naupenda tu, ilikuwa ni in general nasikiliza bado tuko wadogo wadogo, enzi za kina Sugu, kina DJD, tuko vidogo. Kwa tunasikiliza muziki, ile tunapenda muziki tunasikiliza. Wakina Ngwea ndo wanaanza mwanzoni mwanzoni hivyo, wakina Professor J nasikiliza enzi hizo miaka 2000 hapo niko si darasa la kwanza, sijui darasa la ngapi. Kwa tunasikia muziki, kwa tunapenda muziki tokea zamani kiasi hicho. Lakini nilivyokuja kuwa mkubwa, watu wanao inspire ni watu wanaopenda kurap na kuimba, yani pote pote dunia nzima. Kwa hiyo wasanii ambao ninawapenda sana kama akina Mr Blue, au kwa Tanzania sana sana ambao wana rap na kuimba. Watu kama kina Rayvanny ana rap na kuimba. Ambaye biggest duniani kabisa ni Drake, ambaye ndo nampenda pia sana kwa sababu pia ana rap na kuimba. Kwa hiyo napenda wasanii wanao rap na kuimba sana mostly. My favorites. Mimi napenda muziki in general. Rap ni kitu ambacho ni easy kwangu kukifanya. Kwa hiyo napenda kurap japo ni soft rap kama Billnass nilivyofanya naye, ni watu ambao tuna so rap ngumu sana. Kwa hiyo napenda kurap lakini pia napenda kuimba. Yaani ni muziki ambao unakupa hisia. I love sing, kuimba ni vizuri. Yeah. Billnass kwanza mara ya kwanza ilikuwa sio chaguo langu la kwanza. I know anajua, lakini ni kama Mullo vs Mullo kwa sababu wote tunafanya soft rap, yani wote tunafanya muziki wa aina moja, tuna rap na kuimba. Kwa hiyo sikuwaza sana, lakini baadaye nikaona why, kwa nini nisifanye na mtu ambaye, kwa sababu namuelewa, napenda anavyo nyimbo zake zina, ana style fulani ya maneno, yani anazipa nyimbo majina mazuri sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ana inspire, napenda anavyoandika nyimbo. Kwa hiyo nikasema ngoja nifanye na my idols, kwa hiyo nikafanya na watu ambao nawapenda. Kwa hiyo ibidi nichukue Billnass.
Billnass, Billnass. Nilimwomba Mungu anipatie kile ambacho nahitaji, niwadisie nimepewa nyongeza na zaidi.
Kama ni first choice, lakini nilikuwa tu sijawaza kwanza nikafanya na Billnass nyimbo hii, yani kwa sababu nilitaka nichukue mtu tofauti na mimi labda, yani I mean nilitaka nichukue mtu tofauti na mimi, lakini baadaye nikaona no, siwezi kuacha kumchukua mtu ambaye natamani kufanya naye kwa sababu nafanya naye style moja ya muziki, kwa hiyo inabidi nimchukue Billnass. Yeah. Nikiangalia muziki wa Bongo Flava sasa hivi, mambo yamebadilika sana, like especially sasa sometimes tunafanya mpaka muziki ambao labda unaweza usiwe unauelewa sana ili tu watu waelewe muziki wako. Yani inabidi ufanye muziki labda kuchezeka sana. Unaweza yani kwa muziki umebadilika kiasi kwamba tunafuata watu wanataka nini, kwa sababu usipofanya hivyo unaweza usipate airplay na nchi zetu hizi watu wanunui muziki. Inabidi watu wakuelewe, wacheze cheze and then ndio uweze kwenda labda club ucheze au nini. Bila hivyo Hautaona chochote kwenye muziki wako. Sometimes unatupa shida, inabidi tukufuate unachotaka wenyewe kwa sasa hivi, na tusifuate our true nature au talent yetu ya ndani tunachoamini ni nini. Yeah. Kukianzia kwamba kuwa na makundi katika muziki wa sasa hivi, I know makundi ni mengi tunayafahamu, lakini mimi like me especially napenda wasanii wa kwenye makundi maybe yote. Sio kama napenda wote wote, kama labda nasema kwamba nataka kuwa please kila mtu, lakini najua kila kundi kuna mtu ambaye ana kipaji kwenye hivyo vikundi. Kwa hiyo mimi ninachoangalia ni kwamba na enjoy muziki, ikitokea imetokea chance ya kufanya na msanii katika kundi lolote, mimi nawapenda wote. Mimi na enjoy muziki, anachofanya nafurahi kufanya muziki. Kwa hiyo siangalii makundi sana. Yeah. No, siko chini ya management yoyote. Ila kuna watu wananisaidia kiasi, yani ambao wananisaidia kidogo channels na nini, lakini siko chini ya management yoyote. Nje na muziki pia nafanya tu mambo yangu, like kama ni biashara ambazo siwezi kusema hadharani, lakini nafanya mambo yangu pia mengine, kwamba tuna vitu tunafanya mjini, kwa hiyo ndio vinatusaidia, hatuko kinyonge kiasi hicho. Kwa hiyo tunaweza kufanya na Bin Laden, tuna nyimbo na Estukiz na watu wengine, kwa sababu tuna mambo mengine tunafanya pembeni nje na muziki. Muziki tunafanya kwa sababu tunaupenda. Yeah. Mimi nimeingia kwenye muziki, hata nachohitaji sio kama labda nipate hela au nini, kwa sababu nataka tu nishare talent yangu. Yaani najisikia tu la kwamba kushare talent na watu. Yaani kama mchoraji anavyochora picha watu wanafurahi kuchora picha, na mimi na enjoy tu kushare muziki na watu wanaonifahamu, labda wafurahi kwamba Mullo anatoa muziki mzuri. Kwa hiyo mimi na enjoy tu kutoa muziki yani. Simaanishi kwamba sita, labda ukinipatia hela nitasema sitaki hela zake, zikija hela sawa, lakini mimi nafanya for love, kwamba na enjoy kufanya muziki. Yaani na enjoy tu kufanya muziki. Yeah. Nikitokea kusainiwa na lebo yoyote Tanzania, labda inanihitaji, nikisema nichague lebo ambayo itanipa, lebo ambayo itanipatia like conditions ambazo zitanifavor mimi, mimi nitafanya nao kazi. Lebo yote ambayo itanipa conditions ambazo naona hizi zitanifavor na hazitanibana labda mbeleni au makubaliano yatakuwa hivi. Kwa lebo yoyote ile ambayo mimi nitakubaliana na conditions zao, I'll be happy to sign. Ikitokea Konde Gang na WCB, well, I mean, if I have to pick side, kama nikiamua kuchagua kati ya WCB na Konde Gang, of course nitachukua alianza mwanzoni mwanzoni kidogo, ana mzizi mizuri, kwa hiyo nitamchagua Lion mwenyewe. Mimi napokuja kwenye namshabikia na nakuwa na role models wengi sana. Ukiacha duniani nakuwa sina shida sana kwamba Drake atakuwa ni mtu ambaye ana rap na kuimba, ni mtu ambaye namwangalia sana, lakini ukiacha hao kwa Tanzania kuna watu wengi sana nawapenda. Yaani ninapomsikia labda kimfano watu kama kina Lunya na enjoy, lakini tokea zamani kama Mr Blue anavyo rap na kuimba na enjoy. Nikisikia tu muziki wote mzuri, yani Mosi nikimsikia sijui Ngoe Nzizo na enjoy, umsikie sijui akina Jizma Bov. Mimi watu wanao rap nawapenda sana, japokuwa pia wanaoimba na enjoy kama kina wote wanaoimba, lakini wanao rap na kuimba ndio wanani-inspire sana. Young Lunya, Mr Blue, Rayvanny, wasanii wote wanao rap na kuimba ni my favorite kwa asilimia kubwa, yeah.
Global Exclusive.
Kuhusiana na kwamba ukiwa una rap unaweza usipate opportunities nyingi unazopata watu wanaoimba, kwamba unaweza labda pieces zinakuwa zikushobokei sana au nini. Hiyo ni kweli kwa kweli. Hilo swali ni kweli, lakini kuna watu wana rap na wasichana wana enjoy nyimbo zao. Let's say like labda mfano mmoja Lunya, mimi nimeshaona ana rap lakini girls wanaimba nyimbo zake. Kwa hiyo it depends tu na touch yako ya muziki, kwa sababu ana rap na kabisa unaona ni freestyle, lakini wasichana wana enjoy nyimbo zake na wana rap nyimbo zake. Kwa hiyo it depends tu jinsi unavyo rap, unavyojibrand na nini. Kwa hiyo yeah. Kitu ambacho watu wengi hawajui kuhusu mimi ni kwamba babangu ni mchungaji, ila hauwezi kujua ni mchungaji wa kanisa gani. Kwa hiyo itabidi mpate shida hivyo hivyo. Lakini my dad is a pastor. Yeah. Kuhusu kazi ya baba na anachukua nini kuhusu anachokifanya? First of all, nahisi hajui anachokifanya. Kwa sababu akiona hapo ndo tutaanza kudili na haya mambo. Kwa hiyo nahisi hajui anachokifanya kabisa. Kwa hiyo kama naomba sione interview. Yeah. Nianze kwanza kuwashukuru watu wanao support muziki wangu, wanao support movement ninazozifanya. Nimetoa nyimbo juzi juzi hapa, imefanya vizuri, nimefanya cover ya Justin Bieber ya Lonely, imefanya vizuri. Kwa hiyo najaribu kufanya vitu vingi vingi, najaribu kurap na kuimba ili watu wote waenjoy muziki naofanya mimi. Kwa hiyo pia naomba watu muendelee kusupport. Nyimbo imetoka sasa hivi tayari, nyimbo inaitwa Tam, Pope Mullo featuring Billnass. Ni nyimbo nzuri, nyimbo ya mapenzi, inaongelea jinsi unajua wanasema mapenzi yalivyo. Kwa hiyo Ni nyimbo nzuri, inachezeka, lakini pia ina ujumbe fulani. Kwa hiyo nenda YouTube, subscribe, comment, ni follow at Pope Mullo on Instagram. Enjoy mziki mzuri. Natamani kuona comment nyingi zaidi kuhusu project yangu hii. Sema kitu unachokihisi, wapi pa kurekebisha, au kama umeona imekaa 100% fresh kwako pia sema, ili project inayofuatia iwe na unyama zaidi ya hii. Pata anayekupenda mbona simple sana, kujua asiyekupenda mbona rahisi bana. Pendo napopendwa kwa pengine hapana. Mwanamke jenga nyumba na so wasichana, afanye lofa, afanye vocha, ufanya kile kitu thamani unakiota. Yeah, ukiporomoka atakokota, hawezi kacha kama tu pendo alipata. Yo, mimi naitwa Pope Mullo, hiyo nyimbo inaitwa Tamu featuring Billnass. Nenda YouTube, search POPMULLO Pope Mullo, utaona nyimbo inaitwa Tamu. Acha comment yako pale. Big moves only.